Mimi ni mtu ambaye na support kile ambacho nakiona kizuri. Nadhani mwenyewe alifanya kama jokes lakini ilikuwa kubwa. Ile clip mimi ninayo kwenye simu yangu. Simu yangu inaongoza kuwa na vitu vingi sana vya kuchekesha chekesha. So mimi ni shabiki yako sana. Mwaka huu ni
Mimi kama sijakutana na Kadogo na kupeana hayo uso kwa uso, baba mimi nashika mjegeje, nasema nao.
Saluti.
Sasa Kadogo, ikiwa kama wewe Kadogo mwanangu ni mshabiki wangu, alafu mimi hapa mzee wa Mjegeje hapa sasa hivi unaondoka aje vipi, unaniachaje sijui.
Saluti sana. Saluti sana.
Mzee Mjegeje bwana ameamua kuchekecha Dogo Janja.
Mimi si ndo mtoto wa town, mimi ndo mtoto wa mjini. Kaachia mwenyewe. Mwaka huu kama sijashika hela ya kwenda kununua Benz na BMW South Africa, baba mimi nashika Mjegeje, nasema nao Cape Town za kichwa.
Okay, so
Na Mpula za kichwa. Beira za kichwa. Oyo oyo oyo. Mzee wa Mjegeje hapa naongea.
Mzee Mjegeje jina lake halisi ni nani?
Mimi naitwa Umar. Umar.
Umar.
Ewa.
Sio Omari.
Ah, sio Omari. Mimi naitwa Umar.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Bagamoyo.
Okay, Bagamoyo.
Bagamoyo.
Okay, so upo hapa Dar kwa ajili ya mishe gani labda?
Mimi hapa nipo Dar kutokana na kazi zangu zile za sasa hivi nimekuwa natangaza biashara kutumia kwenye mitandao. Kama wewe unakuwa na biashara yako, mimi ninakuja na kutangazia biashara yako, tunapatana kutokana na biashara yako. Basi tunakuwa tunalipana na mimi naendelea kuishi. Na mimi naenda choni.
Okay. Kwa sasa hivi hela inaingia vizuri.
Sasa hivi kidogo alhamdulillah, kama leo nimekosa ujue kesho nitapata.
Okay, kwa ushiki Mjegeje tena.
Ah, Mjegeje sasa hivi hapana, sasa hivi nakula bata.
Okay, kuna kipindi ulitrendi sana mara ya kwanza kabisa, video yako ya kwanza nadhani, lakini baadaye tukaja tukasikia story kuwa umepigwa marufuku kusema hilo neno Mjegeje na nini. Hizo stories zilikuwa ni za kweli?
Hizi story ni za ukweli.
Walikukataza kusema kutumia neno Mjegeje au?
Yaani walivyofikiria wao sivyo nilivyofikiria mimi, lakini kutokana na matakwa yao inabidi nikakubaliana na wao, tukakanusha.
Wao labda walielewa vipi na kile ambacho ulikisema?
Hata mimi bado sijaelewa. Mimi naona kama vile hata siamini amini kwanza kama ni kweli mtu alikuja kuniuliza maswali kama yale. Nikaona kama vile tunaongea vitu vya kawaida tu. Kutokana mimi nilikuwa najiamini kwamba mimi ni raia mwema na tena naipenda nchi yangu na mimi ni msanii, kioo cha jamii. Kwa hiyo na uwezo mkubwa sana wa kuzungumza neno. Unaweza ukasema hili neno kama unalifuatilia linakuwa faida baada hivyo kwenye serikali, faida naye kwenye nchi yetu.
Ina maana kwa haraka haraka wazee walivyomuona tu mzee wa Mjegeje akasema huyu mzee asipopata 500,000 mwaka huu atashika Mjegeje. Kinondoni za kichwa akasema hapana.
Za kichwa. Kariakoo, Mnazi Mmoja, oyo oyo oyo.
Okay, umeoa?
Mimi nimeshaona vile vile, kwa bahati mbaya nikaachana naye mke wangu kutokana na matatizo ya kimaisha, nili drop kidogo. Basi na mimi naye nikiwa
Mke alikuacha kwa sababu ya matatizo ya kimaisha, ukimaanisha kuwa pesa na nini ilikuwa tatizo?
hapa umenukuu vibaya kidogo, sio kwamba kaniacha. Mwanaume haachwagwi, mwanaume anaacha, kwa sababu mimi ndo nilomuoa, yeye hajanioa.
Uliacha.
Kwa nini mbona unapenda kugeuza? Au ukisikia mtu akiwa hana kitu basi mwanamke anamwacha yeye? Mwanaume mwenyewe anaamua, kwa sababu kama ulivyoamua kuoa na ukiona maisha ya kuoa yashakushinda, basi inabidi umrudishe kwao.
Okay.
Au nimekosea? Au wewe unaweza ukang'ang'ania mwanamke kwa uwezo hata kumsaidia? Unataka kumuua na njaa?
Okay, sasa hivi kama ambavyo unasema sasa hivi si haba, pesa zinaingia, matangazo unafanya. Una plani labda za kutafuta mwanamke wa kuoa na nini?
Na mpango wa kwenda kutafuta mwanamke huku Msumbiji huko. Huku kuna mademu wazuri. Wacha kwa kujua mie, wacha.
Msumbiji za kichwa.
Msumbiji za kichwa. South Africa, Cape Town, Kilimani za kichwa. Oyo oyo oyo.
Ni Ni vitu gani ambavyo unaviangalia labda kwa mwanamke ambaye unamtaka sasa hivi uwe naye kwenye mahusiano, kwa sababu wa mara ya kwanza ulimwacha kwa sababu tu ulishindwa labda kumgharamia na vitu kama hivyo. Huyu wa sasa hivi unataka awe na sifa gani labda?
Mimi nataka awe na sifa ya udokta.
Kwa nini udokta?
Kwa sababu mimi ni msanii, kwa hiyo nahitaji sometime naweza kukutana na matatizo juu ya stage, sababu kuna vitu fulani nataka nivifanye vikubwa vikubwa hapa, hamjawahi kuvionaga hivyo. Kwa hiyo pale najua nikiwa na dokta mimi rahisi sana kuweza kununulia hata kile kidonge kinaostahili ni kile. Unaweza ukaenda ukafanya mazoezi makubwa ukaja ukakujua nyonga, alafu ukaenda kunywa Panadol au Hedex.
Wewe unaimba kwani?
Mimi naimba.
Hem tupe kidogo kwanza.
Beta ubeta kadaru darakarozi maliani dakhal beta ubeta HARMONIZE, mambo vipi amo?
Mzee Mjegeja, umemwona kwanza HARMONIZE? Mzee Mjegeja.
Oyo oyo oyo, za kichwa za kichwa za kichwa za kichwa.
Okay. HARMONIZE amepita hapa kitazani kama umemsalimia na nini. Unafagilia kwanza HARMONIZE? HARMONIZE unapenda muziki wake labda?
Sana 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 sana, naufuatilia na naupenda sana.
Wewe unaimba, ushafikiria labda kufanya naye kazi?
Kwa sasa hivi tacheki kama hivi tunapokutana kutana hivi ndio rahisi sana kufanya naye kazi. Naweza nikafanya naye kazi time yote.
Ilishatokea msanii unamfuata labda kwa ajili ya kumuomba collab labda au kumsalimia na nini akakukunjia akakukaushia?
Mimi bado sijampata msanii yoyote kutaka kushirikiana naye mpaka sasa hivi.
Anyways, mimi nikushukuru Mzee wa Mjegeja.
Asante sana. Mungu awasaidieni sana katika maisha yenu, muwe na maisha bora ya kusaidieni maishani mwenu. Na Mwenyezi Mungu vile vile amjalie Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Mungu ampe uwepesi katika uongozi. Mungu amjalie awe na wapendwa na wabaya wake na wazuri wote wawe wanampenda. Mwenyezi Mungu mjalie Mama Samia Suluhu aweze kutuongoza kwa amani, aweze kutusaidia wananchi wake, atupende, atuonee imani, atusaidie kwa hali na mali. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amen.
Inshallah.
Asante sana shehe wangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.